Good morning, my people, karibuni sana. I thank you for your support. And wenye wana subscribe endelee kusubscribe, wenye wana view endelea kuview, and please view my video from start to the end. Na utakuja kuelimika, utakuja kujifunza, utakuja kufurahia. You know I can tell you something and you'll be happy. Na ujifunze pia. Now, I have decided to do this video kwa sababu nasikia nikiwa so down. Kuna mahali umenikosea, my fans. You never told me biashara ni ngumu, especially a small business. Na hii biashara nimeifanya for roughly around one month, 1.5 months hivi. And I'm feeling so down, I'm feeling like closing it, like forgetting about it. And if not closing, I feel like I need a break. I need a break to re-strategize this business. Na nimekuja kujifunza usiwahi dharau biashara ya mtu. Ukiona mtu anazurulisha mayai, usiwahi mdharau. Ukiona mtu ana hawker wa mandizi kwa stage, usiwahi dharau. Mtu wa kuuza kahawa, usiwahi dharau. Managing that business is so hard. Ati jioni ama ile time amemaliza hiyo kazi, aanze kuhesabu ati amepata faida. It is not easy, my people. It is not and it is never easy. I didn't know that. But for the time that I have been doing this business, I have realized that it is hard. Ati unaingia pale like me, nimekuja kuona nanunua unga wa kupika mandazi ama chapati. Tufanye mahesabu na wewe, my fan. Na unisaidie hapa na mahali nitakosea, I'm ready to be corrected. Na kama ni kunielimisha pia uniambie do this and that. Now, I'm buying a wheat flour, unga wa ngano at 180 shillings. Shilingi 180. Mafuta lita moja ni 250. Kama ni chapati napika, kuna makaa natumia, kuna makaratasi ya kufungia customer, kuna chumvi ambayo nilitumia because in business lazima uhesabu kila kitu ili upike chapati mzuri ambayo itavutia customer na uweze kubeat the market na ile competition iko. There is a lot of competition because hakuna kazi huku Kenya, hakuna kazi. Mtu anaamka akiona unapika mandazi unauza, hata yeye anaanza kuuza. Akiona unapika chapati ama unauza miwa ama unauza nini, hata yeye anaanzia the same same business. Now the competition becomes so stiff. So to manage that business, to entice customers ili wakuja wananunue hizo vitu zako, it is so hard by people. Unafungua kakibanda, unauza chai na mandazi ama chapati, then kunakuja mtu mwingine hapo kando yako na yeye anafungua, na saa hizo ashasoma all your weaknesses, so anakuja kubreach that gap uko na weakness, na pengine hata wewe hujui ni weakness gani uko naye, lakini anakuja na strategies, anahakikisha anakutoa kwa hiyo market. So my guys, if you do buy something from a hawker or from a small business trader, please huyo mtu mpatie heshima. Na nimekuja kujua ni watu wengi sana ambao ni wanyang'anyi. Mtu anakuambia nipatie chai, nitakulipa kesho. Najua huyu maybe huyu customer amekuwa hapo akikununulia for the last 2 weeks. Ananunua vizuri, anaanzia vizuri, anaanzia vizuri. All of a sudden anakuambia, "Hey, leo sina kakitu, unaweza nipatia, nitakuwekea masaa ingine ama nitakulipa kesho." Now unaanza sasa kupiga hesabu, nimpatie nisimpatie? Obviously utampatia kwa sababu he has been or she has been supporting you for the last 2 weeks or the last few days. Sasa ili usitupe huyo customer, unaona ah, wacha tu nimpatie kadeni kama ni ya 20 bob. Do you know what? Hiyo 20 bob hutawaiona. You lose your money and you lose that customer. Na unaweza jipata hata mumekosana, hata mmepigana if you're not careful. So it is never easy at all. I'm feeling like so drained by this business. In fact, if I had a choice, I would have made another choice.
Sometimes we may seem to be okay, but we are not. My smile should not lie to you that I'm okay. I'm not okay, my people. I'm not okay. I'm going through a lot in this business. Like last week, nilipata customers, watu wa mjengo wanajenga mahali. I'll give you a story. So these guys walikuwa around 8, walikuwa wanajenga nyumba mahali fulani. The foreman akaniambia hawa watu wangu watapata pesa weekend na ni mimi nawalipanga. So do this, eh? Wapatiange chai na mandazi saa 4 asubuhi kila siku. Kila mtu 50-50, 50-50, 50-50. Chai ambao na mandazi tatu kila mtu. Kila siku hiyo ni pesa ngapi? 400. For 6 days kwa sababu wanalipagwa Saturday. Do you know what? Hadi saa hii hiyo pesa sijapata. Foreman nikimpigia hata anajifanya hasikii simu. Juzi nikampata hapo, akaniambia nigoje mdosi hajaweka pesa. You can imagine that. Na saa hizo nimeenda kwa duka juu sina pesa, I don't have capital. Sina pesa. Nimeenda kwa duka nikapromise mtu wa duka Saturday nitabeba nibebe vitu hapa nipikie watu wamenipea order, Saturday nitakupatia pesa yako. And they did that. Mtu wa duka alifanya hivyo, the shopkeeper. But now sasa I'm stressed. Ananisukuma, leta pesa yangu, leta pesa yangu, leta pesa yangu. Na sina. Naye huyu foreman mwenye nilikuwa na supply hii mandazi na watu wake, they are nowhere to be seen. And it's like ni kama wamekatisha hiyo kazi, hiyo kazi ni kama haiendelei. Sijaona for the last 2 days. Now tell me, my people, unaweza fanya aje? Hawa ni watu wamekuwa wakikula vizuri, all of a sudden wakakwambia nao, kwa sababu mdosi hajatupa pesa hii wiki tupatie, nitakulipa Saturday nikilipa hawa watu. No. Mwenye anafanyaga biashara tu hapo ni chanue kwanza, especially hii biashara ya chakula. It is so hard to do it. Like now in the morning nimepika chai iko na maziwa ya 2 liters, 2.5 liters actually, lita 2.5. Haya, na nikaweka majani na nikaweka sukari almost 1 kg. Maziwa imeharibika, maziwa ikakatika tu hivi, ikakatika tu hivi. My cameraman, usitoke hapo, nilete hiyo chai waone. My people, hii sio maji chafu, hii ni chai imeharibika. Look, hii ni chai imeharibika. Waonyeshe, mulika vizuri hapa. Hii ni chai imeharibika. Sasa niambieni, how do you manage these losses? How do you get profits? How do you get to pay for the supplier mwenye amekupatia hiyo maziwa na huwezi mrudishia, wanakatanga? How do you do it literally? Call me. Niambieni, my people. It is so hard to manage it. It is so stressing. Unaamka asubuhi mapema saa 10, jioni unafunga usiku, ukiingia kwa meza ufanye hesabu. Oh my God. Oh my God. I think I need to go to school of business. Kwanza nisome hii mambo ya biashara. No, where can I start? Ama nitamalizia wapi? It is so hard for me. Imekuwa ngumu, ngumu, ngumu. Sometimes najitia moyo, nasema wacha tu ning'ang'ane. But day by day I'm getting into losses. Day by day I'm drained. I don't have money. I don't have a capital. Niko na rent ya kulipa. Haka kanyumba unaona hapa kanyumba nakalipa 3000.
Nyumba yenye nakaa nalipa 4000. Now I think I'll shift to sijui aki sijui. It is so hard. My sister's baby has been ill. I've been trying to cater for the bills for the hospital. Mnajua mimi sio mtu wa kuombaomba, but now it has forced me to do this. Please, I'm making an appeal to you, my people. I'm making an appeal. If you are there, please, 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 please. If you happen to view this video and you love Mr. Njagi and you know what he has been doing for that time, tafadhalini watu wangu, nawaomba, I'm making a humble request. Nibuyie tu tuunga, nianzie tena. Buy me some wheat flour. Buy me some cooking oil. Buy me some sugar. Because sina kazi ingine nimetegemea. Sina, honestly sina my people. Please, if I have made you happy kwa hiyo miaka tumeishi na nyinyi, kama ni umewahi ona kazi yangu ukafurahia, kama umewahi ona nimesaidia watu ukafurahia, please support me guys. I'm making an appeal, I need your support. It is never easy, it is not easy. At least nipate kakapito kengine kakuanzia. And I promise I'll do better than what I'm doing. Nimepata baiskeli hapa, nilipewa baiskeli. Nimejaribu kuifanya some changes kwa sababu hii chumta ilikuwa na shida nini nini. Hata mkiangalia wires, unaona venye nimefunga hizi wire, ona. Ona. Onyesha vizuri, ona. Ona venye ziko my people. Ona hata haina pumzi, ona imetoboka, inataka tube. Ona. Haina, ona. Inataka tube zingine. I think mwenye alinipea hii Mr. Kigodho alikuwa tu ameiweka, haikuwa inatumika. So when I was pedaling nikapata iko na a lot of challenges. So my full business, my whole life iko na mashida mingi sana. I'm making an appeal. I need your support guys. Nisaidieni tu. Hata mimi naona hata nikiweza pata, hata nipate tu pesa tu kama 7000 hivi, nitengenezwe katroli ya mayai, naweza zurulisha na kahawa. I think that is more better, kwa sababu hiyo haina production cost mingi. Kwa sababu hii ya mandazi na chapati kuna so many production cost. Inataka makaa, inataka cooking oil, inataka nini, inataka maziwa, sukari, so many, na kazi ngumu, kazi mingi yenye haishi. But at least nikiweza kuwa na katroli, naweza weka tu smokies hapo, naweza weka tu mayai, siwezi shindwa kuzitengeneza. I can try. Ama mtu anifunze tu kutengeneza. Naweza tengeneza hata tu samosa, hata kama ni tu samosa ya cabbages ama ya dengu, I can try my best. Aki, nisaidieni tu nipate hata katroli. Nijaribu kama naweza badilisha hii biashara kwa sababu it has been so hectic to me. Competition is so high. Oh my God. I never thought it would be like this. I never thought it would be like this. Unajua wakati mwingine we pray so much, which is good, we pray to God so much atusaidie, but at least we need material things, my people. Tunastahili hiyo pesa. Tunastahili vitu za kufanya kazi, and we need money for that. I'm making an appeal, a humble request. Please, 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 please. I'm making a humble request before I decide, or I'm forced, actually not deciding. Before I'm forced, saini tarehe 10, sijalipa hii nyumba 3000, nyumba yenye naishi sijalipa. I'm so burdened. Nasikia niko na mizigo mizito sana. Nawaambia msionage kama mtu akicheka ama akiongea mnaona kama like he or she is okay. Najua tuko watu wengi tunapitia hii mambo mingi kwa hii Kenya yetu. But please my people, I'm making a humble request, I'm making an appeal.
I need to start again. If not starting again, I need, wakati mwingine tunastahili tu tupatiwe tu ka ufunguo, tufinywe tu ufunguo, chogio gio kama gari, chogio gio gio, shwa, na mtu achomoke. I think that is what all I need. I need someone to push me a bit, kidogo tu, and I'll be okay. I'll be okay, my people. If you happen to push me a bit, kidogo tu, nifike tu kwa kamteremko tu chwa, because I have a dream. I have a dream that one day, that one day, if not today, very soon, I will own a big hotel. I will be a testimony to someone. So guys, I really, really need your support. Support this business, please. Nitengenezee hii baiskeli vizuri, nipate kakapito ka kununua mafuta, hata kama ni 5 liters, please. Nipate hata kama ni kabado ya unga, naomba tu kachumvi nini, tumakaa hata kama ni bucket kama tatu. I start over again because the little that I have hata haiwezi tosha hata rent. Niweze hata afadhali nikae sasa hapa ndani, nafanyia kazi hapa na ninatandika kama mattress kangu, nalala hapo ndani. So I'm making a humble request and appeal. I need your help, my people. I really need your help. Please. Please, please, please support me, guys. And I appreciate, and you will be blessed. Thank you so much. Thank you, thank you. Continue watching and subscribe.